Tukiwa bado tunaangazia masuala ya kimichezo ambayo yanazidi kutokea na yanaendelea kutokea katika uga wa kimichezo. Rasmi jana klabu ya Simba imeweza kumtangaza kocha mpya ambaye atakuja kurithi mikoba ya Robertinho ambaye tayari shafukuzwa, na klabu ya Simba imeweza kumtangaza hapo jana ambaye ni Benchikha, kocha mkubwa, kocha ambaye amefanya makubwa katika bara la Afrika akiwa na mafanikio makubwa na klabu ya USM Alger ambayo ilikuwa ni mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya kuweza kuwafunga Young Africans katika msimu uliopita. Lakini pia haikutosha, akaweza kubeba kombe la Super League ambalo linamkutanisha bingwa wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho ambapo waliweza kukutana na Al Ahly na kuweza kuwafunga goli 1-0 na kuweza kuwa mabingwa wa Africa Super Cup. Nipo na mchambuzi wangu wa masuala ya kabumbu hapa Benedicto Misana, lakini mimi ni Karebo Mashaka. Endelea kubaki nasi ili uweze kupata uchambuzi uliotukuka, lakini pia uchambuzi makini zaidi kuhusiana na ujio wa kocha mpya ndani ya klabu ya Simba, Benchikha ambaye tayari yupo katika viunga vya wekundu wa Msimbazi, na leo bila shaka atakuwa mmoja wa watazamaji wa mechi ambayo inatarajiwa kupigwa, mechi ya kwanza ya klabu ya Simba kunako ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas Beni. Benchikha ni yupo unyamani sasa hivi,
Ya, upo unyamani sasa hivi ni mnyama.
ni mnyama.
Eh,
Mashabiki mtaani wanatamba kwamba klabu kubwa, kocha mkubwa.
amepata kocha. Ah, sema mashabiki naona wanataka sababu ya kutamba.
Okay, sawa. Tuangazie sasa ujio wa Benchikha katika klabu ya Simba, wasifu wake na mambo ambayo ameyafanya katika soka la Afrika. Amekuja Tanzania kuwafundisha Simba Sport Club. Wasifu wake na profaili yake inaweza kuwasaidia kwa kiasi gani klabu ya Simba kuweza kuhakikisha wanatimiza malengo yao ya muda mrefu ya kufika katika hatua ya robo finali, aidha msimu huu au msimu unaokuja.
Ah. Yaani kuja kwa Benchikha mimi binafsi naweza sawa sio story kubwa sana. Ah, naweza sio story kubwa sana kwa sababu ya profile yake na mahitaji ya Simba kwa kipindi hiki.
Okay.
Simba ni timu kubwa, inahitaji kuwa na kocha kubwa na kocha mkubwa kama Benchikha. Inahitaji kuwa na kocha ambaye ana CV imejaa kila kona. Yaani ukiangalia kwenye vyeti vyake na CV yake tu unakuta kila kitu kimeenea. Kwa hiyo mimi Simba kuja kwa kumtafuta Benchikha na kumpa majukumu ya kuwa kocha mkuu isiweze siwe story.
Okay.
Story ni Simba kumtimizia kila anachokitaka Benchikha aendane na CV yake ambayo yuko nayo, ambayo Simba aliona inafaa kumtumikia. Tunalia sasa hivi Simba, mashabiki wanalia kwamba Simba kuna baadhi ya wachezaji wamechoka, wanahitaji waingie wachezaji wengine kwa ajili ya kuendeleza pale ambapo Simba alikuwa kwa kile ambacho Simba alikuwa ameshakifanya kwenye misimu miwili ama mitatu huko nyuma. Ni Simba sasa, ni viongozi wa Simba kumtimizia kila anachokihitaji Benchikha. Nahitaji wachezaji hao wenye profile hii, wenye kaliba hii na wenye uwezo huu kwenye kikosi, naomba mniletee. Sio mwalimu awape mpango kazi kwamba bana, mimi ripoti yangu ya dirisha dogo na nahitaji mchezaji huyu anapatikana sehemu fulani, nahitaji mabenchi hili la ufundi lenye watu hawa, nahitaji mtu ambaye ana match analysis, nahitaji mtu wa viungo fitness, nahitaji pengine meneja huyu kwa ajili ya kumanage wale wachezaji pamoja na benchi zima la ufundi, alafu msimtimizie, mumpe mzigo kwamba mwalimu kashindwa. Simba wenyewe watakuwa wamejikaanga, hata ule wimbo wa Mangungu hatumtaki unaweza kawa unaendelea. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi nakiona kwa upande wa Simba ni kumtegemeza kumtimizia majukumu Benchikha na kumpa mahitaji yake yeye binafsi ambayo anahitaji, nikimaanisha upande wa usajili kama ambavyo nishazungumza, lakini hizi ngonjera sijui Simba imepata kocha mkubwa, hizi zote za kuja kudhihirika mara baada ya Simba kutekeleza ambayo nimeyazungumza, na hakuna story nyingine.
Beni, ukubwa wa kocha unadhihirishwa na nini?
Ukubwa wa kocha unadhihirishwa na cha kwanza uwezo wake binafsi, namna ambavyo ana vitu yani vile tunasema unique, vitu vya kipekee. Akija kwenye timu kuna labda kulikuwa na shida eneo la kujilinda, sasa ni mwarobaini wa kile kitu anakwenda kukitengenezaje. Labda Simba ina wachezaji vijana, anawatransform vipi kutoka kwenye wachezaji vijana kuwatengeneza kuwa wachezaji wakubwa na kuwa wachezaji washindani. Labda timu haina makombe, unatengeneza vipi mpango mkakati na project yako ambayo itakupa makombe walau kwa msimu miwili au mitatu, umeona? Na pengine timu ina shida gani na inahitaji ifanyiwe kitu gani iweze kufanyaje kupata makombe ambayo nadhani kiu ya kila timu duniani ni kupata mataji na makombe, na pengine labda kama sio kufanya biashara wachezaji basi hayo ndio yanaweza kuwa ni mapendekezo makubwa. Kwa hiyo Benchikha bado anayo kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba anaiframe Simba, kikosi cha Simba kinakaa kwenye ushindani. Anaiframe Simba kuanzia benchi la ufundi, labda kwenye upande wa fitness na vitu vingine kama hivyo. Simba inaweza ikakaa kwenye system ambayo inataka, na hii yote inakuja ikiwa kwenye inatengenezwa Simba ikiwa kwenye ubora wa maeneo mawili, eneo la Benchikha mwenyewe ambaye ndio mkuu wa benchi la ufundi kwa upande wa wachezaji, lakini vile vile upande wa viongozi wamtimizie mahitaji ambayo yeye anataka. Na mimi naona kutakuja kuwa na mvutano mkubwa sana ya interest mbili tofauti. Benchikha kuingiza interest zake kwa sababu kuna wachezaji wakifika hawatopewa nafasi, na endapo ikitokea labda Benchikha ile honeymoon yake imeisha, sasa tutaanza sasa kuona Simba anaweza akapoteza mechi au akatoka sare mechi, watu wakaanza kuzungumza, mbona mchezaji fulani anakaa benchi, mbona mchezaji fulani anakaa benchi, viongozi hatuwaelewi, yani mwalimu hatumuelewi, viongozi wenyewe wanaweza kaingiwa na ile pressure, wakafanyaje, wakawa wameachana na Benchikha, au wakawa sasa wamevuruga ule mpango kazi wa mwalimu ya ambao wamekuja nao.
Yameharibu. Okay, sawa. Aina ya wachezaji waliopo katika klabu ya Simba, wasifu wa kocha, unaona wale wanaweza kawatumia na kuweza kutengeneza kitu ambacho watu wengi wanakitazamia kukiona kwa sababu ya ujio wake katika klabu ya Simba.
Ya, unajua Benchikha lazima kuna watu wataumia, ni lazima watu waumie ili timu Simba isonge mbele. Kwa nini watu waumie? Kwamba kuna maingizo mapya wachezaji vipenzi yani ambao ni vipenzi vya mashabiki, pengine hata viongozi lazima wakubali kwamba wachezaji inabidi wapishe mpango kazi mpya wa mwalimu kwenye kikosi. Hiyo ndo ninachokiona kwa upande huo ataumia. Lakini kwa upande wa viongozi watalaumiwa sana watapata lawama nyingi sana kutoka kwa mashabiki kwamba umeleta mwalimu yupi, ambaye mwalimu gani huyu ambaye anakuja kufanyaje kuwabagua baadhi ya wachezaji wasicheze kwenye mchezo husika. Naomba nikupe mfano mzuri tu. Robertinho ameondoka. Huyu Robertinho alitaka kuingiza falsafa zake mpya za kucheza bila kuwategemea Chama. Yaani hiyo imedhihirika kwamba Chama ni mchezaji pendwa wa mashabiki, lakini sio mchezaji pendwa wa makocha ambao wanakuja Simba. Kwa moja kati ya wachezaji hao ni Robertinho. Sasa nakumbuka kuna mechi ya kwanza Robertinho anamtoa nje Chama, watu wengi walilalama sana, mashabiki walilalama sana kwamba sisi inakuwaje unamtoa mchezaji ambaye yuko kwenye performance.
Okay.
Lakini ukija kuangalia system ya Robertinho kwamba boli litembee na Chama ilikuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo system, falsafa na uwezo wake na wa kazi, si umeona?
Kulingana na uwezo wake wa kasi nini na nini. Okay.
Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo lazima Simba wakubali kuumia wakati huu ambao wamempa mwalimu mkubwa na mwenye profile kubwa na wamempa timu kubwa ambayo ukitaka mabadiliko lazima kuna maeneo wataumia na lazima kuna maeneo watafurahia ili kupata mafanikio.
Naam. Sawa. Sawa, ili pengine Benchikha aweze kuonekana yule Benchikha ambaye alitoa kombe la shirikisho, lakini pia aliweza kutoa Super Cup ili aonekane na watu wamfaidi. Benchikha kama Benchikha.
Yeah.
Kwa wewe mtazamo wako ni upi? Yaani nini kifanyike ili kusudi Benchikha watu wamfaidi uwepo wake katika klabu ya Simba uweze kuwa na manufaa zaidi?
Simba kama ataka umfaidi Benchikha wampe kama ambavyo nimezungumza, wampe kila anachokitaka na wamwachie uhuru wa kufanya mabadiliko kwenye kikosi, kwamba bwana, sisi tunakukabidhi timu hii hapa, timu hii tunaomba uitazame, ina ripoti hii, utuletee ripoti yako kwamba ni wapi panahitaji mabadiliko, ni wapi panahitaji kurekebishwa. Yaani wafanye kama Nabi alivyofanya wakati anakuja Yanga, mfano wa karibu tu hapa kwamba bana, mimi nimekuja, mmenipa timu. Cha kwanza swala la nidhamu lazima kwenye timu liwepo. Ndio maana kuna baadhi ya wachezaji waliondoka katika mazingira ambayo watu wengi hawakutegemea, kina Yonda ni wale wakaondoka, kina Papy Kabamba Tshishimbi wote wale walikuwa wanagoma, wanagomesha timu. Zikuwepo taarifa zao kwamba wanagoma pengine mazoezini hawaji, wanakuja wanavyojisikia.
Okay.
Yaani hao wote waondoke nje. Sasa nidhamu mpya kwamba ukisha kuwa Simba wewe haupo juu ya taasisi, yani uko taasisi ya Simba, uko chini yake. Kwa hiyo hapo ukija hapo unakuja kama mfanyakazi, lazima sheria na taratibu za kukaa Simba uzifuate kama inavyotekelezwa, ratiba ya mazoezi uzingatie Kama inavyohitajika pasipokuwa na dharura zisizokuwa za msingi. Kwa hiyo watakuwa wamefanikiwa sana, lakini tukirudi kwenye, tukiachana masuala ya nidhamu, waje kwenye upande wa usajili wa wachezaji, kwamba unasajili wachezaji, tunahitaji na ripoti yangu inaonyesha eneo hili na hili na hili linahitaji kuwa wachezaji wapya hawa na hawa, mimi naona sitoendelea nao kwenye kikosi, pengine ufanyike utaratibu mpya, kama ni kuwatoa kwa mkopo basi waende, alafu mimi niingize watu wapya ambao tafanya generation nyingine ambayo nitakuja kutengeneza na nini mafanikio.
Tengeneza generation nyingine
Simba wakitimiza hayo na wakituliza pressure, wakituliza temper, wakifanya kile ambacho mwalimu anakihitaji na kuwaomba na kiwezekana, yes, inaweza kuwa ni Simba ya Benchikha ambayo Benchikha atakuja kutengeneza CV mpya, kuleta matokeo makombe, lakini vile vile na kuipa Simba mataji kama ambavyo Simba anatamani kucheza fainali ya kombe la kibingwa barani Afrika.
okay. Na una pengine kwa mtazamo wako unamuona akiweza kufanikiwa kwa muda mfupi kwa kipindi hiki ambacho amekuja Simba ikiwa katika hatua ya makundi na ikiwa nafasi ya tatu kwenye ligi?
Simba wasitegemee sana mafanikio ya muda mfupi kutoka kwa Benchikha. Wafurahi kwamba wamepata mwalimu mpya, lakini mwalimu mpya na yenyewe anahitaji kutengeneza kitu kipya. Kwa hiyo kama huku nyuma si mashabiki wa Simba na wadau na viongozi wa Simba waliumia kukaa kwa takriban wiki 3 bila kuwa na mwalimu, basi hivyo hivyo waumie wakati ambao Benchikha anahitaji kufanya nini? Anahitaji kufanya mabadiliko kwenye kikosi, mambo ya wamwachie muda wa kutosha, atengeneze falsafa zake ya ni cha kwangu, alafu mambo mengine yatakuwa yanakuja yenyewe.
Manake wamwachie muda wa kutosha, atengeneze falsafa, atengeneze kikosi anachokiona yeye hiki ni cha kwangu, kitakuwa kinanipa matokeo.
Na nadhani mambo yatakuja ni mafanikio nayo anataka wana Simba na hakuna kitu kipya.
Na labda pengine kwa kumalizia, unaiona ujio wa Benchikha kwa upande wa kocha, unamuona akiwa na kazi gani kubwa ya kufanya akiwa na klabu ya Simba? Yaani yeye binafsi kwamba kazi unayoiona kwamba hapa kocha ana kazi.
Kazi kubwa ambayo anakuja kuifanya, mi binafsi ni kuja Benchikha ana kazi kubwa sana ya kuaminisha mashabiki wa Simba kwamba kuna baadhi ya wachezaji muda wao wa kuitumikia Simba na uwezo wao, baadhi ya wachezaji sio wa kukaa ndani ya Simba. Nadhani hiyo ndo kazi kubwa alionayo Benchikha kwa hivi sasa, kwa sababu nazungumza hivi ni vitu ambavyo viko wazi, hata mtazamaji anatazama hivi sasa ni kwamba kuna wachezaji wapo Simba ni vipenzi vya watu.
Naam. Okay.
Ndio maana kuna interview ya yani kuanzia viongozi mpaka mashabiki.
Kuanzia viongozi, mashabiki. Okay.
Sasa hiyo inabidi ifanyaje? Iondoke ndani ya Simba. Si umeelewa? Leo hii nadhani tukumbuke tulifaa kwa haraka haraka tu interview aliyofanya, nadhani ilikuwa ni Nelson Okwa yule, kwamba kuna wachezaji Simba mazoezini wasije, lakini kwenye mechi unamkuta amepangwa.
Yes, okay.
Wewe kila siku mazoezini upo, lakini kwenye mechi ufanyeje? Upewe nafasi ya kucheza. Sasa hiyo ndio
Kwamba inadhihirisha ile kauli ya kusema kwamba kikosi kuna watu wanahusika mbali na mwalimu tajwa
wanahusika, yes, wale wanahusika. Sasa hiyo ndo kazi ambayo Benchikha atakuwa nayo kwa 80% kuaminisha mashabiki kwamba sasa hivi Simba inahitaji generation mpya, new generation, kwa ajili ya kutengeneza nini? Kutengeneza mafanikio mapya huku na klabu ifanye na falsafa zake ibadilike.
na klabu, falsafa zake. Okay. Kutengeneza timu mpya ambayo ilizoeleka pengine.
Kwa hiyo hiyo ndo kazi kubwa, tukiachana labda na ile kazi ya mashindano ambayo yanamkabili Benchikha.
Okay.
Lazima aanzie huku chini, alafu baadaye sasa ndo aje aaminishe watu kwamba mimi ni mwalimu na profile hii na wachezaji hawa ndio kwa wanahitaji. Sasa tunaenda kutengeneza nao nini? Mafanikio. Itakuwa ni Benchikha ameua akifanikiwa kwenye hilo.
Okay, naam. Sawa. Naam, nafikiri mmeweza kutazama na kuweza kusikiliza uchambuzi makini kulingana na kile ambacho tumekizungumza ujio wa Benchikha katika klabu ya Simba, ambaye hakuna sehemu jua ni kocha mkubwa, kocha mwenye CV kubwa, kocha mwenye mafanikio kadhaa katika bara la Afrika au katika soka la Afrika. Kubwa alilonalo la kufanya kunako viunga vya Simba ni kuweza kuaminisha mashabiki kwamba kuna baadhi ya nyota hawahitajiki kusalia pale au hawahitajiki kupewa kipaumbele sana, na hivyo ndo kazi kubwa ambayo anayo kulingana na maneno ya mchambuzi wangu humu ndani. Benchikha hakuna asiyemfahamu, tusubiri tuone mambo ni mambo gani yatajiri, lakini pia ni kitu gani ambacho ataweza kuongeza katika klabu ya Simba. Sisi tuseme hatuna la ziada. Mimi ni Karebo Mashaka, nilikuwa na mchambuzi wangu humu ndani Benedict sana, lakini nyuma ya kamera ni Goodluck Muhete. Nikukumbushe kwamba utakuwa umefanya la maana zaidi kutazama video zetu na kusubscribe, na utakuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zote zinazotokea ulimwenguni.